Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay, mi wanaanza na maelekezo. Sharti ya maelekezo ni kuyafuata, usipoyafuata maelekezo basi yatakuelekeza. Kwenye maisha usipende kudharau kitu chochote kile, hata kama ni kidogo. Unapaswa ujue kitu kimoja kwamba hata kitu kidogo pia kinaweza kuzaa kikubwa, kwani hata milioni ni zao la shilingi 100. Mimi naitwa BARAKA Baraka aka BZING. Okay, hii ni Taarifa Africa TV. Kongole kwako kwa wewe ambao umeendelea kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuendelea kupata updates zote ambazo zitakujia kupitia Taarifa Africa TV. Yeah. Okay, wanakuambia ukipewa kilema unapewa na mwendo. Behind the camera yuko mtu mbale anaitwa Jedan TZ. Yes. Okay, hii sio time ya msiba, upasi ukunje uso wako kabisa, bali kunjua uso wako kwa sababu hii ni time ya Power 255. Hapa kwenye Power 255 huwa tunapiga story na mastaa mbalimbali na kuendelea kukushushia zile story zote ambazo zinakuwa zinawahusu mastaa. Na leo tupo hapa panaitwa Mbagala Kijiti. Kuna baadhi ya wasanii ambao ni miongoni walioshiriki katika tamthilia ambayo inaitwa Shilingi. Tupige nao story hapa. Okay, hii ni Power 255 kupitia Taarifa Africa TV. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi naitwa BARAKA Baraka aka BZING, na tunaanza shughuli yetu kama hivi. Ukiangalia pembeni hapa, huenda zimekaa sura ambazo ukawa unazijua, lakini huenda pia kuna vitu baadhi ukawa huvijui kati yao, si ndio? Okay, sawa. Mimi nipo hapa na miongoni mwa washiriki ambao walihakikisha kwamba shughuli nzima ya Shilingi au tamthilia ya Shilingi inaenda vizuri kabisa na Watanzania kuhakikisha kwamba wanaipenda, si ndio? Sawa. Mimi nitaanza hapa, sio nianze na nani? Wanakuambia ready the first. Sasa wote hapa nikaona wote ni kama dada zangu hivi. Ila mimi nitaanza na wakulia wangu, si ndio? Sawa. Inakuwaje?
Poa.
Vipi?
Safi.
Baridi kabisa.
Kabisa kabisa.
I say umependeza sana.
Asante.
Hivi kuna masuala ya kupendeza, ni kitu gani ambacho unakizingatia? Yaani ukisema unataka kutoka, kitu fulani unakizingatia kuliko vyote ni kitu gani?
Vyote.
Vyote. Wapo ambao wanakwambia yani kuna swala la kupendeza nazingatia, yani kiatu kiwe kikali. Mwingine anakwambia mimi bwana lazima nisuke msuko fulani hivi ambao watu watanishangaa.
Hamna, kila mtu ana upendo wake. Kwa mimi nitaangalia kuanzia kichwani, nguo, viatu, hivyo.
Charashi ya vitu kama hivyo, lakini shughuli kubwa ambayo imetuleta hapa ni kuhusiana na tamthilia ambayo inaitwa Shilingi, si ndio? Hapa nipo na mtu ambaye alitumia jina la Edina na Kibena, si ndio? Sasa huenda huko unamjua kama Edina. Tunapaswa tujue jina lake kabisa halisi la Edina, si ndio?
Mimi kwa majina naitwa Penny Andrew Mayu.
Penny Andrew Michael Mayu.
Mayu.
Aha.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukatumia jina la Edina? Ni wewe ndo ulipenda au ulipangiwa tu kwamba bwana inabidi utumie jina la Edina?
Hapana, mimi nilipangiwa tu kwamba wewe nimepewa script, soma script, angalia watu katika ulivyosoma script umeona majina fulani na fulani na fulani, umeona jina la Edina, ndio wewe utakuwa fulani. Kwa hiyo ni hivyo, sio kwamba mimi nimejipangia, hapana.
Okay. Unajikuta kwamba kupitia kuwa maarufu kutumia jina la Edina. Je, kuna maisha ya kawaida unaendelea kutumia jina lako halisia au unatumia jina la Edina?
Mimi siwezi kumpangia mtu aniite eti Penny au aniite Edina, hapana. Kuna watu watakuita Penny, kuna watu watakuita Edina, mimi vyovyote sawa.
Sawa. Lakini kwa wewe mwenyewe binafsi unapenda sasa hivi kuitwa jina gani?
Mimi lolote tu, sio lolote eti kama eti ile jina sio nimeitwa fulani fulani, hapana. Mimi mtu akiniita Edina sawa, akiniita Penny sawa.
Acheni. Sawa. Sawa, tamthilia ya Shilingi imekuwa ni tamthilia ambayo imekuwa inapendwa na Watanzania wengi. Nafikiri kwa sasa hivi uzungumzia sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Lakini ghafla mmetukatisha utamu. Huu utaratibu upoje?
Kwanza hamjakatishwa utamu, utamu upo, unaendelea na uko mwingi sana. Ila hapa cha kunini cha kusubiria sasa hivi kwamba yani wajue kwamba yani kwamba mwendelezo wa Shilingi utakuwa sehemu gani. Ila sio kwamba eti tamthilia tumewakatisha Watanzania utamu, hapana. Utamu upo na uko mwingi sana. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula, utamu wa Shilingi upo tena utakuwa zaidi ya ule.
Ila
Kwa hiyo shilingi inakuja, si ndio?
shilingi inakuja, so inakuja, shilingi ipo tena iko njiani. Kwa hiyo wao tu ndo wakae attention kwamba shilingi itaonyeshwa sehemu fulani hivyo, ila uongo dhambi, shilingi ipo na itaendelea na itazidi kuendelea. Mungu yupo. Yani ikifikia stage kwamba mtoto anakuambia nenda kafanye kitu fulani, anajua mtoto wangu yukoje, anajielewa, anajitambua, lakini sio kwamba eti ukaenda kufanya kazi za nini za uigizaji, sio umeenda kuimba muziki, sanaa kiujumla, eti kwamba eti mtu atakuwa malaya, atakuwa na tabia za ajabu, sio kweli.
Hayo ni maelekezo kutoka kwa Edina. Sharti ya maelekezo siku zote ni kuyafuata. Usipoyafuata maelekezo basi yatakuelekeza. Nakwambia yeye sanaa kikubwa tu cha kuzingatia ni kujitambua, si ndio? Sawa, sasa hivi Edina jina lako limekuwa kubwa. Nafikiri pia na maisha yako pia yanabadilika pia. Amesema yeye ana mtu wake. Tunaanzia kwenye mahusiano. Ili swali nitawauliza wote, Edina na Kibena. Sasa nampumzisha Kibena, nahamia kwa Edina. Tunaelewa vizuri kwamba Edina ana sifa zote za kuwa na mtu, si ndio? Na sasa hivi mahusiano ni muhimu sana kwa sasa hivi. Tunaweka kama kitu ambacho cha muhimu sana kwetu. Vipi kuhusiana na mahusiano? Una mtu?
Mtu ni naye. Uongo dhambi. Na mtu.
Huyo mtu umempata baada ya kuwa Edina au tokea bado hujakuwa na jina la Edina? Moyo.
Sio ngumu. Yaani kabla sijakuwa Edina.
Na kwa ufupi kwamba umekuwa Edina na bado upo naye.
Nipo naye.
Na unavyoishi, ulivyokuwa unaishi tokea mwanzo na yeye ndo kama sawa sasa hivi. Au kuna vitu kama nakulalamikia, bwana wewe Edina, mimi tokea umepata jina mimi sasa hivi nakuona umechange bwana.
Hapana, hajawahi kuniambia kitu kama hicho.
Hujawahi kumvimbia?
Hata siku moja, na siwezi. Labda yeye nivimbie mimi.
Wachape. Bwana huyu ni Edina anakuambia kwamba yeye ana mtu wake na hawezi akamvimbia. Unaambiaje wanawake wengi au ambao wanafeli au watu tu kwa ujumla wanafeli baada ya kuwa na labda na jina, kuwa star au pia kubadilika kimaisha, anakuwa na sawa mtu ambaye alikuwa naye?
Neno moja tu la kuambia kwamba ni waache ushamba, kwa sababu huo ni ushamba. Sababu haiwezekani uwe na mtu wako eti mko wote kwenye shida na raha, eti leo umekuja kuwa star, umekuwa na jina, umekuwa na hela, kwa sababu sasa sio star tu, au umekuja kuwa na pesa, eti unamwona eti yule ambaye boyfriend wako tena unamwona hafai. Huo ni ushamba, tena waache ushamba, afu hayo mambo ya kizamani. Na sidhani hata kama zamani kwa wanafanyaga ujinga.
Cha kufanya kitu kimoja tu kwamba usiguse kidude, unyama ni mwingi mno.
Waache ushamba.
Ayi.